Sema nchi ya viwanda, serikali itawezesha. Maana katika uchumi wa soko huria, serikali inategemea sana sekta binafsi. Tulishatoka huko kwenye command economy, na ndio maana viwanda vikaanza kubinafsishwa, serikali kujitoa katika biashara. Kwa hiyo sasa sekta binafsi inapopata fursa ya kukutana au wafanyabiashara wanapokutana na serikali, na wao kueleza yale ambayo wanaona yanafaa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba lengo letu hasa ni hilo. Sisi tutakuja na mawazo kwamba tunataka nchi ya viwanda, lakini viwanda tafsiri yake ni nini? Watu walibeba, walifikiri viwanda ni viwanda vikubwa. Nimeeleza hata mbuyu ulianza kama mchicha. Viwanda ni kwanza na kiwanda vidogo, viwanda vya kati, viwanda vikubwa. Nilienda nikatembelea SIDO pale kwa watu wanaokamua alizeti, nikaenda nikamtembelea Mama Mwakyoma pale. Naona yani kwamba Watanzania wameamua. Wameamua. Ameajiri vijana, kuna process inafanyika, unaona. Kwa hiyo kwa kweli kwa kina mama wengine mko hapa na wengine wale wa alizeti, na kwa kupitia SIDO mimi nawapongeza sana. Tutasema viwanda. Hivi viwanda mimi ninavyojua, mimi nasema kuwa na viwanda lazima uwe na kilimo. Msingi wa viwanda ni kuwa na malighafi, kwamba tumezalisha mpunga, kwa hiyo mpunga tutaongeza thamani. Ile process ni kiwanda. Na mahindi, maana yake unapoongeza thamani ni kiwanda. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na mapinduzi ya viwanda kama Watanzania watasahau kilimo, maana yake tutakosa malighafi. Kwa hiyo wakurugenzi wapo, wakuu wa wilaya, kilimo ni msingi wa kuwa na viwanda na ufugaji. Kwa hiyo leo sisi tunaweza tukajidharau. Mathalan wilaya ya Rungwe. Wilaya ya Rungwe ukitembea hutoona ng'ombe kama kule wanakofuga akina Chali ya kwao. Lakini wilaya ya Rungwe ndio inaongoza katika mkoa huu kuwa na maziwa mengi. Kiwanda cha maziwa Asasi Dairies cha kilichoko Iringa wanategemea 60% ya maziwa kutoka wilaya ya Rungwe. Na ndio maana akaanza kuniambia, naanza kufikiria kiwanda hiki ningekuwa naweza nikakibeba nikiende Rungwe, kwa sababu 40% tu ndio nategemea kutoka. Kwa hiyo tunafanya vizuri.